Wa Mungu, na kukaribisha tena kwenye part B au awamu ya pili ya maelezo niliyotoa mara ya kwanza kuhusu namna ya kushinda zinaa. Namna ya kushinda zinaa, mtu wa Mungu, ni kupitia maombi mengi, kwa sababu Yesu aliwahi kusema kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maombi mengi na tafakari nyingi za Mungu, ambazo ukisoma ile Zaburi 27:4, Biblia inasema neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na kutafakari uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo ukikaa sana kwenye kutafakari Mungu alitaka mimi niwe wa namna gani, au niweje, au niwe nilivyotakiwa kuwa, ukiwa na tafakari hizo zinazoambatana na maombi mengi, unaweza ukashinda hii dhambi, unaweza ukashinda, ukasafishika, ukashinda dhuluma, ukashinda ufisadi, ukashinda uongo, ukashinda hata woga ambao wengi wanajidanganya ndio imani. Kwa hiyo uwezo wa kushinda zinaa unatokana na maombi mengi na tafakari nyingi zenye nia ya kutaka kuwa ulivyotakiwa kuwa. Kwa utashinda na utasafishika kabisa kwenye fikra zako kama hiyo nia utaiendeleza kwa njia ya maombi na kutafakari mara nyingi kuhusu Mungu na wewe ulivyotakiwa kuwa. Asante mtu wa Mungu. Nadhani umenielewa.